Tunazungumza hapa na Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa ndugu yangu Nixon, ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Kibaha mjini. Amefafanua vizuri sana, Pwani tayari imejifungua. Manake tunaposema wekeza na Tanzania ya Samia, Pwani tayari ile miundombinu kila kitu ameshakitayarisha. Kwa hiyo mwekezaji anapokuja ni kama umeme umeukuta unachomeka tu plug yako pale, unaanza kazi. Kwa hiyo ametueleza vizuri sana kwamba maeneo yale ambayo hasa ya uwekezaji yako tayari. Wana swala hapa la gesi hapa watazalisha, wana uwekezaji swala la kama wewe ni mkulima, kilimo Pwani ndio usiseme, zao lolote Pwani linakubali. Lakini wamesema nguvu pia wanaiweka katika korosho. Sasa hivi wanashindana na mikoa ya kusini. Pwani utapata korosho za grade, sasa hivi imekuwa ni grade A tumepata hapa. Kwa uwekezaji mkubwa, bandari ya Kwala, bandari ya nchi kavu ipo hapa. Kwa hiyo kila kitu, utalii upo hapa Pwani. Unajua Saadani ile ipo Pwani, lakini pia barabara inaenda kutengenezwa ile ambayo inaenda kukutana na Pangani. Kwa hiyo ukizungumzia uvuvi ndio usiseme, bahari imezunguka Pwani. Kwa hiyo Pwani, tunapozungumzia hii kampeni yetu ya Wekeza Tanzania ya Samia, yani wawekezaji sasa ni wakati wao wa kuja Pwani kuwekeza. Pwani imefunguka, Pwani ina kila kitu. Na sisi katika kampeni yetu hii tulisema tutapita katika ile mikoa ambayo tunaiona kabisa uwekezaji upo, lakini inaonekana kama bado haujasemewa. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana, ametengeneza miundombinu. Kwa hiyo watu wanapaswa kuja kuwekeza. Kwa hiyo nimefurahi mkuu wa wilaya amefafanua vizuri, lakini nimeiona pia Pwani mimi mwenyewe kwa jicho, kwa sababu leo niko hapa, nimeiona Pwani kwenye kilimo ndio usiseme kila kitu. Kwa hiyo niwaite wawekezaji kutoka pande zote, na nimefurahi kule Kisarawe mkuu wa wilaya amezungumza, yupo mtu ambaye ameitumia fursa hii ya Wekeza Mama Samia, anauza mboga mboga nje. Na hakuna longolongo, mboga mboga zile anazipeleka nje, mbali ya kuuza hapa, matunda mboga mboga anapeleka nje. Kwa hiyo ni nafasi na nyinyi, tunayo ndege ya mizigo sasa hivi ipo, ameileta Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni nafasi kuitumia hii Wekeza na Tanzania ya Samia, tukawekeza kweli fursa ambazo ziko katika mikoa tunayopita. Hii ni kubwa hii, na swala la kilimo kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, bajeti imekuwa ni kubwa, bilioni 900, tunakaribia trilioni. Kwa hiyo hili ni kubwa sana. Kwa hiyo na nimefurahi kwamba Pwani wametenga eneo kabisa kwa ajili ya hilo swala la kilimo, na tukubali tusikatae kwamba ardhi ya Pwani inastawisha kilimo vizuri sana. Hiyo namba moja. Kwa hiyo mimi niwaite wawekezaji, kuna watu sasa hivi wana ule mpango ule wa Pwani, mimi nataka kulimiwa. Ukija Pwani utalimiwa, mashamba yako utalimiwa, utawekeza, na Tanzania ya Samia utalimiwa na kilimo kitastawi na utafanya biashara kote kote unapotaka. Kwa hiyo niwaite wawekezaji katika eneo hili, swala la gesi lipo, swala la kilimo lipo, swala la uvuvi Pwani ipo, swala la bandari ipo, bandari ya Kwala, biashara zinafanyika. Kwa hiyo karibuni sana Pwani, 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 karibuni. Tunatoka Pwani sasa hivi sisi wenye kampeni hii ya Wekeza Tanzania Samia, tunaelekea sasa mikoa ya kusini. Tutaanzia Ruvuma na baadaye tutaingia Mtwara kabla ya kwenda tena Morogoro. Tukitoka huko tutakwenda Morogoro. Kwa hiyo huko tunapopita pia tutaenda kuziibua fursa zingine. Tumeona fursa za Pwani, na tunapoibua hizi maana yake tunawaita nyinyi wawekezaji mje kuwekeza na Tanzania hii ya Samia. Njooni, njooni, njooni muwekeze.